Uko college huko, unapigia simu baba, baba huku kuna trip.
You are in college. You call your father. There is a trip.
Trip.
There is a trip.
Tunaenda Eldoret kwa trip ya shule.
We are going to Eldoret for a school trip.
Atakana tuende na 2,000.
We need to go with 2,000 shillings.
Na baba anahangaika maana anakutakia kusoma.
And the father will go all round for you and give you the 2,000 shillings.
Anakutumania hizo hela hizo. Ni deni anakopa au hata ni hela yake ameipangia angaa anunue mchanga ajenge.
It's a debt that he's getting into, that he could have bought some sand to construct.
Lakini mwana ametaka trip na lazima hiyo ni ya masomo.
But the child needs 2,000 for the trip.
Anakutumania ngele.
He sends the money to you.
Kumbe wataka uhonge mpenzi wako.
It's because you want to give to your lover, your boyfriend and girlfriend.
Boyfriend, girlfriend. Hallelujah.
Hallelujah.
Baba anaingia deni ambalo hangeingia deni.
Your father is indebted that he couldn't have got into.
Kwa sababu wataka upeleke airtime kwa boyfriend, kwa girlfriend.
Because you want to take airtime to your boyfriend and your girlfriend.
Huku ndio kutukana mzazi.
Now this is insulting your parents.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umemfanya mjinga.
You've made them to be fools.
Haya, ngoje kesho.
Now wait for it.
Utakuja saa mwana atakutenda hivyo hivyo.
You're going to get a child who will do the same to you.
Au wewe mwenyewe uje upate kazi.
Or your own, you'll get a job.
Oh, nafanya kazi lakini mshahara silipwi.
Okay, I'm working, but I'm not getting my salary.
Si ulinyang'anya babako?
But you took away from your father.
Haya ndio maneno ya kutengeneza.
Now these are the things that you should amend.
Ili Mungu aturudie na afanye kazi na sisi.
For God to come back to us and works with us.
Ndio mimi nikaketishwa chini na nikakubali na Yesu akanifufua kwa damu.
And I was sat down and I accepted, and Jesus resurrected me.